Hello, hii ni Bright One Media na siku ya leo nitakuwa na Bright hapa tukiwa na interview fupi kabisa kuhusiana na nyimbo yake nzuri ambayo inaitwa Umenitendea Miujiza. Mimi ni Pendo Mkwawa, tutakuwa hapa tukikupa mambo mubashara kabisa kuhusiana na wimbo mzuri ambao umeachiliwa majuzi tu saa 4 kamili usiku. Moja kwa moja naomba ujitambulishe watazamaji wa kufahamu kwa jina, pamoja na kwamba nimeshawaambia kwamba ni Bright na umeachilia wimbo wako majuzi saa 4 usiku.
Wow, naitwa Bright Mbwilo, jina ambalo baba na mama walikaa wakanipa, lakini Afande Bright mwenye brightness zake ndio jina ambalo natumia kwenye muziki na tasnia ya habari kwa ujumla.
Okay, huyu ni Afande Bright mwenye brightness zake hapa mjini, na naomba kufahamu swala zima la ni nini ambacho uliwaza mpaka kutoa wimbo kama huu.
Yako mengi. 2023 ilikuwa ni mwaka fulani ambao ulikuwa na maswaibu fulani. Tunaikumbuka Manyara kule Hanang, lakini tunakumbuka ajali nyingi. Sasa hivi ukija mafuriko Morogoro na sehemu nyingi Dar es Salaam, yani vitu ambavyo hatukuwahi kuvishuhudia katika maisha yetu tumevishuhudia, lakini why mimi niko salama, why familia yangu iko salama? Nikaona tu hii ni miujiza tu ambayo Mwenyezi Mungu ameweza kunifanyia. Sasa ni mingi, siwezi kuielezea. That's why nikasema amenitendea miujiza. Sasa kwenye miujiza kutendewa, na mimi ndo napata ile utukufu wa Yesu Kristo. Sasa kwa Yesu pia kunakuwa na nini? Kuna raha.
Basi kwa Yesu ni raha, kwa Yesu ni burudani kabisa. Na kwa nini wimbo huu uliuachia saa 4 kamili usiku?
Na nakumbuka siku napata idea, nilikuwa maeneo ya Kinondoni Manyanya kwa producer C9, nilikuwa nimetoka zangu THT narudi, nilikuwa ni ndio muda ambao nilipata idea, tumetoka studio.
Yeah.
Tukapita sio tukapata, na ilikuwa ni mwezi wa 9 mwaka jana. Lakini nikawa nimesubiri, nimeendelea kuiandaa taratibu taratibu taratibu. Siku ambayo ilikamilika siku mbili kabla, lakini nikawa nafikiria ni muda gani unanifaa. Nikaona ile mchana nakuwa niko busy, ni Jumapili siku ya ibada. Na nasubiri muda ambao utakuwa ni muda tulivu ambao hata ukipeleka link ni kila mmoja kwa wakati wake, au mwingine akilala akiamka anakutana. Kwa hiyo saa 4 na yenyewe ilikuwa ina miujiza yake. Nakumbuka siku ambayo ilikuwa ni siku ya saa 4, hiyo siku ya nikasema Jumapili ya tarehe, ilikuwa tarehe 3, nikasema tarehe 4. Sawa, tarehe 4, tarehe 5, tarehe 4, tarehe 5 Jumatatu, leo tarehe 6. Kwa hiyo ilikuwa ni tarehe 4 saa 4 usiku. Ikumbuke hiyo, tarehe 4 saa 4 usiku.
Saa 4 usiku.
Na nakumbuka ni siku ambayo tarehe 4 saa 4 usiku mwezi wa kwanza ni siku ambayo watu wa Manzese watakuja kusahau katika historia ya maisha ya kwao. Umelala au unajiandaa kwenda kulala, unaingia ndani unakutana na maji. Yaani wewe unaingia ndani afu kitanda kinatoka ndani.
Basi hii ni hatari sana kulingana na wimbo ambavyo upo na vile ambavyo Bright anatupa historia fupi kuhusiana na wimbo huu mzuri. Lakini nina swali jingine kwako. Vipi mapokeo baada ya wimbo huu kutoka? Unaonaje mapokeo kwa audience wako?
Wow, audience wameshow love, wameshow upendo. Siku wasanii ambao nishakuwa nao Bongo Flava, siku waimbaji nyimbo za Injili, siku wachungaji. Na sasa ukiingia kwenye ma groups ya WhatsApp unaona ni link ya Amenitendea Miujiza inatembea, lakini ukiingia kwenye profile za watu mbalimbali za Facebook unaona kabisa ni link imepostiwa kiasi kwamba najisikia faraja, na kikubwa ambacho faraja imekuja kunijenga mpaka nikasema hii kweli natakiwa kuendelea kufanya vyema.
Yeah. Ndio.
Miaka kadhaa iliyopita niliwahi kuwepo Mbeya. Sasa kumbe watu walishajua labda Afande Bright ameacha muziki. Kwa hiyo kupost hapo kupeleka kwenye group zao, wao wamekuwa wana share zaidi na wanaamini kwamba huu ni mwanzo mwingine ambao Afande Bright amerudi. Kwa najisikia faraja na support kwa kweli imekuwa ni kubwa. Niombe tu watu waendelee kusubscribe, comment za kutosha, lakini washare huu ujumbe kwa sababu ni wimbo ambao umebeba historia na miujiza ya watu wengi ambao pengine watakuwa wanatazama, japokuwa ni audio, naamini video itakapokuwa imetoka wataona kile ambacho nilikuwa nakimaanisha kwenye ujumbe ambao nimewambia sasa hivi.
Sawa, basi haya ni machache na mengi katika wimbo mzuri ambao ameuachia Brightness. Okay, sorry. Ameuachia Bright Mbwilo. Kwa sasa upo YouTube, kwa hiyo usiache kusubscribe, kucomment na kushare. Kwa ajili ya habari kamili, basi tutakutana tena wakati mwingine. Leo katika swala zima la mtaa tumeongelea wimbo mzuri wa Bright ambao unaitwa Umenitendea Miujiza. Usiache kusubscribe, kushare na kucomment. Pendo Mkwawa nilikuwa hapa kukuendeshea kipindi kizuri kabisa.
Yeah.
Shukrani.
Yeah.
Yeah.
Moment.